Wanacheza ngoma na wanakata mauno, huwezi kujua kama huyu ni mtakatifu wa Bwana. Hadharani huko nje watu wanazunguka, wanawaangalia watakatifu wapo kwenye ile ngoma. Wale walio na Biblia, kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari ule wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6, kitabu cha Zakaria. Ninasoma katika jina la Bwana. Kisha akaniambia, hili ni neno la Bwana, neno la Bwana Zerubabeli, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana mwenye nguvu. Si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana mwenye nguvu. Mara nyingi huwa tunazungumza, tumezoea sana kuzungumza mazingira ya Tunduru si rafiki kwa Injili. Kutokana na mazingira yaliyotuzunguka, wengi ni ndugu zetu wapendwa wa baba mdogo. Lakini Mungu anasema mchana wa leo, si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu. Hatuhubiri Injili kwa kutumia akili zetu wenyewe au kwa kutumia nguvu zetu wenyewe au kwa kutumia uwezo wetu wenyewe. Ni kwa Roho wa Bwana mwenye nguvu. Yeye ndiyo mwenye nguvu zote kupita nguvu zote. Yeye ndiye mwenye uwezo kupita uwezo wote. Sisi hatuna chochote. Kwa hiyo kitu ambacho kimekosekana watu wa Mungu katika injili yetu ni kukaa katika utakaso. Utakaso. Mara nyingi ninaposimama madhabahuni, ninakazia sana utakatifu. Watu wengi wamesha mwamini Bwana Yesu, wamemkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini bado maisha yao ni yale yale ya zamani. Kumbe kinachotakiwa ni kugeuzwa na kuwa mtu mwingine, kuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yamepita. Maisha yetu, mwenendo wetu, tabia zetu, mazungumzo yetu, mazingira yetu yanahitaji kubadilika kutoka katika maisha yale ya kutegemea chochote unachotaka kufanya unafanya, na kuingia katika kufanya yale ambayo Mungu anapenda ufanye. Watu hawajaona kanisa lina mkazo wa utakatifu, utakatifu wa mtu binafsi binafsi. Manake Katika Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12 unasema, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo. Huo uwezo anaozungumzia hapo sio kitu cha mchezo. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wana mazingira ya kimungu kimungu. Watoto wa Mungu wana mienendo inayofanana na maagizo ya Mungu, maagizo ya Baba au sheria ya Baba. Watoto wa Mungu wanahitaji kuwa waangalifu katika maisha yao binafsi. Kila mtoto wa Mungu ambaye amechaguliwa awe mtoto wa Mungu anahitaji asimame kama mtoto wa Mungu, awe mwanafunzi, awe mwalimu, awe mkurugenzi, awe cheo gani, awe mkulima. Kila mwanafunzi aliyeamua kumfuata Yesu katika maisha yake anahitaji kufuata maelekezo ambayo Yesu anasema. Maana kanisa, mjengo wa kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Amesema kanisa langu, kanisa langu hata milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Lakini ni kanisa ambalo linafuata maelekezo ya neno la Mungu, kanisa ambalo linafuata mafundisho ya neno la Mungu. Sasa kitu ambacho ninashangaa na napenda kusisitiza siku ya leo, kama kanisa tunahitaji kusimama katika neno la Mungu. Ni lazima kanisa likutane mara kwa mara kupata mafundisho ya neno la Mungu. Hii ni lazima. Hii ni lazima. Kila Mkristo ambaye amemkubali Yesu Kristo awe mwanafunzi wake. Maana anasema enendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyowaamuru. Sasa inatangazwa na watumishi wa Mungu wanaoongoza kanisa kwamba juma fulani kutakuwa na ibada hii, kutakuwa na mafundisho haya. Tunakuja hapa tunakaa mpaka jua linazama, hakuna mtu. Hii sio kanisa, ni ubabaishaji. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutangaza ya kwamba kama umefanywa kuwa mwanafunzi wa Yesu, ni lazima ufundishwe, ni lazima tujifunze neno la Mungu kwa bidii, sio kwa ulegevu, kwa bidii yote, ili tuweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana sisi ni barua. Tunapotembea huko nje, sisi tujitambue kwamba ni barua ya Kristo. Watu wanasoma maisha yako, watu wanasoma mwenendo wako, watu wanasoma mazingira yako, maneno yako yanayotoka kinywani mwako. Watu wanasoma na wanajua kwamba hili kanisa si kitu, hamna kitu pale. Watu wanachomoka, wanasema mahali ambapo kuna neno twende Matemanga. Kumbe kuna watu wanaoharibu kanisa. Kuna watu hawazingatii neno la Mungu. Neno la Mungu.
Roho wangu, asema Bwana wa majeshi, si mimi. Kwa hiyo tukitaka kuongezeka ni lazima tujae neno la Mungu ndani yetu. Na kama umejaa neno la Mungu, ni lazima maisha yako yabadilike, ugeuzwe, uwe mtu mpya, uwe mtu mwingine, sio tena kahaba, sio tena mzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ule wa 15, anasema msipende dunia wala mambo yaliyopo katika kupenda dunia. Kumpenda Mungu ni muongo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wameokoka, wameamua kumfuata Yesu, kufundishwa neno la Mungu, wanaenda kuambatana na watu wa mataifa huko nje. Wana vyama sijui vya kupeana, sijui vya kufanyeje, na wanacheza ngoma na wanakata mauno. Huwezi kujua kama huyu ni mtakatifu wa Bwana. Hadharani huko nje watu wanazunguka, wanawaangalia watakatifu wapo kwenye ile ngoma, ule mziki, wanakata mauno. Watakatifu wanaoabudu hapo, na watu wanajua hawa ni Wakristo wa kanisa la Upendo. Ni Wakristo gani hao? Nauliza, acha tusifungiwe nira na watu wasioamini isivyo sawasawa. Sisi ni watakatifu wa Mungu, tunahitaji kukaa katika neno. Usiende kushoto wala usiende kulia, unahitaji kukaa katika neno. Neno la Mungu linasema kaeni ndani yangu, Yesu anasema, na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sipendezi washirika wa kanisa la Upendo wa Kristo wanaambatana na wapagani wanaomkataa Mungu, wanaomdhihaki Yesu. Unaenda kuambatana nao, mnacheza ngoma za kishetani huko na kufupana mapesa. Sipendi kabisa hicho kitu. Naomba acha. Najua inaweza nikawaumiza wengine, lakini ukweli lazima niseme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama umeokoka, kama umekubali kumfuata Yesu Kristo katika maisha yako, lazima ufuate maelekezo ya Yesu. Kanisa mjenzi ni Yesu, na Yesu ameelekeza kanisa lake linapotakiwa liwe. Ameweka mpaka orodha, matendo ya mwili ni haya, nini nini, uasherati, nini, sijui uchawi, ameorodhesha. Yaani anataka tuwe hivyo, anataka tuyakatae yale mambo, tuwe watakatifu. Mungu anachohitaji anasema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Sasa unakwenda kukata viuno na wapagani huko, huo utakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema katika Yohana 15 mstari ule wa 16. Yohana sura ya 15 mstari ule wa 16. Wale waliochukua Biblia. Neno la Mungu linasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, Angalia maneno hayo kwa makini sana. Si nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi ndiye niliyewachagua ninyi na kuwaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili lolote mtakaloomba Baba kwa jina langu awapeni. Kumbe kama Wakristo tuliookoka, sharti moja ambalo tunapewa leo, kama kuandika ungeandika mahali hilo agizo. Anasema kwanza, anasema si ninyi mlionichagua mimi. Yesu anasema bali mimi ndimi niliyewachagua ninyi. Na amalizii hapo tu, anasema nimewachagua mwende mkazae matunda. Sasa tutazaaje matunda? Tumeambatana na wapagani ambao tunahitaji kuwaingiza kanisani, na tunacheza nao ngoma, tunashikana nao goli huko, na hakuna tofauti ya Mkristo na mpagani. Tunda litapatikanaje? Tatizo sio kwamba hapa nje watu wagumu, tumeweka ugumu sisi wenyewe. Ile nguvu, ule uweza wa Mungu haupo ndani yetu, kwa sababu sisi tunacheza na shetani. Nguvu ya Mungu itapatikanaje? Tunahitaji kukaa katika neno la Mungu. Anasema kama sisi tuliochaguliwa tunazaa matunda mema na yanakaa kanisani. Anasema kuomba kwetu, tunapoomba lolote Baba atatutendea. Sasa tunamuomba Mungu lakini hakuna matunda. Miaka 20 hakuna tunda hapo nje kuingiza kanisani, na tunatazamia kubarikiwa. Na si kwamba wagumu, hakuna neno gumu kwa Mungu. Niwaambie, hakuna neno lolote gumu kwa Mungu. Ugumu tunaweka sisi. Hebu tuambatane sasa kutangaza neno la Mungu. Na kutangaza neno la Mungu si kinywa tu, tunatangaza pia kwa matendo yetu, mwenendo wetu, mazingira yetu yanahitaji tumtangaze Kristo mahali hapa tulipo na popote pale tutakapokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhubiri hadithi za kizee zilizotungwa na wazazi na mababu. Tunahubiri neno la Mungu ambalo lina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo. Tatizo sisi wenyewe tunalidhoofisha kupitia maisha yetu. Watu unaposema kwani na huyu anaabudu pale, huyu anaabudu, ndio, huyu, wanaanza kujadili, huyu si tunamwona na miti ile pale, huyu tumemkuta pale na kanga kwenye nyumba ile pale. Alafu wanasema hao ndio Wakristo wa upendo. Ndugu zangu wapendwa, mimi nachukia sana hicho, kuliaibisha kanisa la Kristo. Wewe unayeliaibisha kanisa la upendo wa Kristo, alafu tumeandika kule juu kanisa la upendo wa Kristo Masihi, lakini wanaokutana humo huko nje ni kichekesho. Yaani tamani hata sijui tubandue hiyo nembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninaomba kama kweli humu ndani wapo watu ambao wamedhamiria, wamekata shauri kumfuata.
Yesu kwa moyo, kwa nguvu zote, kwa moyo wote na akili zote. Sasa tukutane wakati wa mafundisho katikati ya wiki, si Jumapili tu. Natamani nione siku ya Jumatano, siku ya Jumatano saa 10, siku ya Ijumaa saa 10, tukutane hapa tujifunze neno la Mungu, jinsi gani tuenende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haiwezekani tuabudu Jumapili tu, katikati ya wiki tunatangaza hakuna mtu yeyote anayekuja kujifunza neno, alafu tunajiita wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, mbona hawa wanafunzi wanaojifunza elimu wamehama nyumbani kwao kabisa, wamekuja kukaa hapa hapa ili ifanyeje? Kama ingekuwa mawiki mengine wanakwenda nyumbani wanakaa wiki tatu wiki nne, watafauluje? Tukitaka kufaulu, tuwe na maisha matakatifu, mwenendo mizuri ya Kikristo, ni lazima tukutane pamoja tujifunze neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi. Kanisa ambalo limejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu halitatikisika, halitatikisika, halitatikisika. Lakini kama kanisa limejengwa kwenye msingi wa vitu vya dunia, vitu vinavyoonekana, kanisa hilo ni ovyo ovyo tu, lina yumba yumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitambue ya kwamba umechaguliwa na Mungu uzae matunda. Tangu ulipookoka mpaka leo umewahi kuzaa tunda lolote? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ulikuja tu kanisani kukaa, kuimba imba, ukirudi nyumbani unaenda kuishi yale yale ambayo ulikuwa unaishi zamani hujaokoka. Utapataje tunda? Natamani watu wa nje wanaoishi nje huko wazae matunda, walete kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wazae matunda, sio matunda ya machungwa,
Sio mapera,
sio matunda ya embe.
sio mananasi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Uje naye mtu hapa ambaye unamshuhudia akakata shauri na yeye kumpa Yesu maisha yake, uje naye hapa. Kwa jinsi hiyo, kama unamleta mtu angalau kwa mwezi mtu huyu mmoja, je, kama tuko watu wangapi sijui, kila mtu analeta mtu mmoja, si kanisa litajaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaongeza na huko nyuma. Lakini miaka na miaka, miaka na miaka wanaabudu wanafunzi tu, lakini Wakristo wenyewe waliopo ni Wakristo waliojichanganya changanya maisha, wanaishi sawasawa na ndugu zetu wasiompa Yesu maisha yao. Tena wanafukuzana, wananyang'anyana wanawake huko nje,
Tatizo hili.
wanashindwa kuelewa hawa ni watakatifu, hawa ni Wakristo au hawa ni miongoni mwetu. Wanashindwa kuelewa. Na kuomba Baba, unahitaji sasa kutengeneza maisha yako, utengeneze maisha yako, utubu, utubu. Mimi sikujui, lakini Mungu anakujua. Mungu anakuona. Matendo maovu unayofanya huko mitaani, Mungu anayajua moja hadi jingine, anajua yote. Na ndiyo maana neno la Mungu linakuja siku ya leo, kwa sababu Mungu anakupenda, anataka utengeneze, anataka kanisa lake lisiwe na makunyanzi, anataka kanisa lake lisiwe na mauaji.
Hubiriwa madhabahuni pa Bwana, usiseme mchungaji yule ananihubiri mimi. Mimi sikuhubiri wewe, mimi sikujui, lakini Mungu anakujua. Ni juu yako unaposikia neno hili, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Tubu. Najua ulitubu zamani, ukawa Mkristo, ukabatizwa, lakini mbona upo sawasawa na asiyeokoka? Mbona maisha yako yanafanana na wale? Mbona mwenendo wako unafanana na wale? Mbona tabia zako ni zile zile? Haujabadilika. Roho Mtakatifu anasema na wewe hapo ulipo, nina hakika kwamba maneno haya ni yako. Na kama unajijua, uwe mwanafunzi, uwe mchungaji, uwe mwalimu, uwe mkulima, uweje, lakini maneno hayo ni kwa ajili yako, wala sio huyo uliyokaa naye, ni wewe. Mungu anasema na wewe. Tubu, ungama dhambi zako, Mungu anazijua. Mapungufu hayo ni mapungufu ambayo yanawezekana kuyatoa wewe mwenyewe. Mimi naomba sana watu wa Mungu, kama tunataka kutengeneza kanisa, basi wawepo watu ambao wamekata shauri, watu ambao wameshawishika kikamilifu na neno. Najua ukishawishika kikamilifu na neno, hakuna kitakachokutoa katika neno. Ndio maana Paulo alisema, kitu gani kitanitenganisha na Kristo? Je, njaa au upanga, fedha? Hakuna chochote kitakachokutenganisha na Kristo, kwa sababu umeshawishika kikamilifu. Na kama umeshawishika siku ya leo, neno hili limekushawishi kikamilifu, na umeona kabisa kwamba mimi ni mojawapo kati ya watu ambao naingia ingia mitini, sifanyi yale ambayo Mungu ananiagiza nifanye kiukamilifu. Ni wakati wako sasa, unahitaji kutubu. Na kama upo unahitaji kuja hapa mbele kutengeneza maisha yako. Kama upo ambaye unaona kabisa kwamba kwa kweli sasa nataka nianze upya, nataka nimtumikie Mungu kwa upya, jinsi ambavyo nilikuwa namtumikia, nilikuwa nacheza cheza, nilikuwa nachanganya changanya mambo, lakini sasa nataka nimtumikie Mungu, nataka niwe mwanafunzi kikamilifu. Umesadiki ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, umesadiki, umeamini na unafanya maamuzi sasa kwamba sitafanya tena vile, nataka nigeuzwe na kuwa mtu mwingine. Njoo hapa mbele nikuombee kama upo. Usione aibu dadangu, njoo.